Hello dear friends, welcome again to my channel is me Teacher D. Kuna kama ulifanya application kwa maana ya chuo cha UDOM, yaani kama we ni mwanafunzi ambaye ulimaliza form 6 mwaka jana mwaka huu na uka apply kwa nafasi kwenye chuo cha UDOM, basi majina kwa first round yametoka. Sasa nitaweka link ya majina kutokana na kozi zote ambazo watu wame apply. Utaona kama umekuwa selected, lakini pia nitaweka linki nyingine chini yake ya watu ambao wamekuwa multiple selected, yaani umechaguliwa UDOM labda na chuo kingine. Kwa hiyo unashauriwa kama ungependa kuendelea kuwa UDOM basi uiselect UDOM kama UDOM. Kwa hiyo hii ni orodha ya wanafunzi wote ambao wamekuwa selected katika chuo cha Dodoma katika bachelor's degree tofauti tofauti. Kwa hiyo angalia kama jina lako lipo ili uweze kuendelea na process nyingine ambazo zinatakiwa. Nimesema nitaweka linki ya hili orodha ili uweze kutazama kama jina lako lipo. Hii ni special selections kwa wanafunzi ambao wako UDOM, ambao wamechaguliwa chuo cha UDOM. Nitaendelea kupa update kulingana na nitakavyokuwa nikizipata za vyuo vingine, lakini pia watu wanaweza kuona majina yao kupitia vyuo husika kwa maana ya kuingiza zile admission namba zao na ambazo walifanyia applications. Nafikiri kuna namba mnatumiwa kwenye SMS zenu au kwenye emails, mnaweza mkaingia na kuangalia kama jina lako limekuwa selected. Lakini kwa upande wa UDOM amerahisisha kupitia PDF hii ili uweze kuona jina lako. Nimesema nitaweka chini linki mbili. Linki ya kwanza ni ya kudownload ile hii PDF, lakini linki ya pili ni ya kudownload ile PDF ya watu ambao wamekuwa multiple selected katika chuo cha UDOM na vyuo vingine. Kama utakuwa na swali kuhusiana na hizi issue, naomba uniandikie kwenye comment na mimi nita reply. Thanks for watching. See you next time. Is me Teacher D. Bye bye.